Bismillahi rahmani rahim. Ihdharu likhtilat, tahadharini na mchanganyiko, mchanganyiko wa watu uliokuwa hauna halali kuchanganyika. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba wanawake wanatakiwa wasitiriwe, wahifadhiwe. Waqarna fi buyutikunna, na wanawake wameambiwa kwamba nakaeni, tulieni majumbani mwenu. Lakini haina maana kwamba ni haramu kutoka kwa ajili ya furaha, kutembea, kuona jamaa, la, halali. Lakini kaifa takhruju almar'atu ma'a mahramiha au wali amriha au zawjiha, lakini vipi mwanamke atoke pamoja na wale ambao ni mahrim kwake, kaka zake, baba zake au baba yake na mfano hayo, au mumewe. Anatoka katika hali ya kwamba asichanganywe katika mchanganyiko uliokuwa unapelekea waliokuwa si halali kumuona wamuone, na hasa katika hali ambayo atakuwa amevaa mavazi yana mapambo pengine, au ye mwenyewe pia amejipamba, ye mwenyewe ni pambo pengine kwa uzuri aliokuwa nao pengine. Kwa hivyo tahadhari hilo. Walidhalika amara Allahu azza wa jalla bighadhi albasari kama amara bilhijabi aidan. Ameamrisha Mwenyezi Mungu kwamba watu macho yao yainamishwe chini, kwani wasitazame yaliyokuwa yafai kutazamwa. Pia ameamrisha hijab, libasu shar'i, vazi la kisheria. Kwa nini? Hatta yajtaniba nnasu alwuqua fi lfahishati wa hiya zina wama yaqumu maqamaha. Lakini kwamba lengo ni kwamba ili watu wajiepushe na waepukane na kuingia katika uchafu wa zinaa au dhambi lilokuwa mfano wake. Sasa katika siku kama zile za kuwa watu wako katika zile likizo, katika ijazat saifia, mapumziko ya wakati wa joto pengine, au wakati wa mapumziko ya masomo, nihayat sana rubama dirasia, mwisho wa mwaka wa masomo mathalan, baadhi nnasi yansawna ahkama shar'i fi lmuntazahati walmazari' walhadaiq alama. Baadhi ya watu wanakuwa wanajisahau namna ya kutoka na kuingia katika maeneo ambayo ni ya public, maeneo ya jumla, kama vile katika zile hadaiq, hadika zile au mazraa na mfano hayo. Kwa hivyo ikiwa mtu atamchukua ahli yake, mkewe, binti yake mathalan, ukhti yake, dada yake, basi ahakikishe kwamba wanakaa pahala ambapo pana stara kiasi ambacho hapatokezei mchanganyiko wa kuonekana tena mke wa huyu kaona mwanamume mwingine, mtoto wa huyu binti kaonekana mtu mwingine, au ashababu albanat yara ba'dhum ba'dhan. Tahadhari sana, kwa sababu an-nadharu sahmun masmumun min sihami iblis yastadu biha ar-rijal, macho ni kama vile mshale wa Ibilisi, tena wenye sumu. Kwa mshale huo Ibilisi hutumia kuwinda nyoyo za wanaume, kwamba akiona tu anza kutamani, kufikiria, mara kachukua picha, kapiga, katuma pahala. Kwa hivyo tutahadhari sana wakati wa faragha, wakati wa furaha, tuangalie mipaka Mwenyezi Mungu. Tilka hududullahi fala taqrabuha, hiyo mipaka Mwenyezi Mungu msikurubie. Walikhtilatu min akbari alkhatai inda nnasi ay rijalan wa nisaan, kwamba na vile vile kuchanganyika watu wakachanganyika wanaume na wanawake pahala pamoja ambao hawahusiani, si maharim baina yao, hilo ni katika kosa pia kubwa sana, kwa sababu kuchanganyika unapelekea pengine watu ima kuonana au kugusana au kupeana ishara ambazo zitapelekea kuingia katika maasi, na hiyo ni katika kufuata khutuwati shaitan, hali ya kuwa inna shaitana lil insani aduwwun mubin, hakika shetani kwa mwanadamu ni adui aliyekuwa wazi. Kwa hivyo tahadhari sana na ikhtilat, fuata yaliyokuwa ni mazuri, epuka kile yenye shubha na utata ndani yake, utakuwa katika njia salama wewe na watu wako. Na umeamrishwa na Mola mtukufu ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini zikingeni nafsi zenu na watu wenu kutokana na moto, moto ambao ni mkali sana, viwashio vyake ni watu na mawe, waquduha nnasu walhijara. Mwenyezi Mungu mtukufu atuhifadhie, ayahfadha anfusana wa yahfadha ahlana min kulli dhi sharrin innahu waliyu tawfiqi wal qadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.